Jamani, nimeona tuingie bado mapema. Msitu huu hapa ndio tunaingia. Sasa basi, tukubali tukatae, tukubali tukatae. Tumetoka nyumbani, tumeelewana, tumekubaliana, tunakuja kutafuta nini? Zana. Yeyote atakayeona kibuyu asikichukue mpaka tuwe wote. Mimi ndio nayefahamu masharti. Sham na kujua.
Mi kaka, mi hata nikikiona napiga simu moja tu.
Ili yoga.
Muga wapi? Afu jamaa wewe.
Sio baadaye uanze mara oh, mimi nilisahau. Tutalaumiana.
Jamani, huu sio muda wa kulumbana. Na huyu ametusimamisha hapa kwa sababu ya kitu kimoja. Ni kwamba atupatie maelekezo kipi anajua, kwa sababu huyu ndo anajua vitu vingi, na ndio maana ametupatia tahadhari. Tufuate kile anachokisema, sio kulumbana jamani. Sijui mnanielewa? Huu ni muda wa kazi.
Umenena kaka hapo.
Sisi tunaweza tukaenda.
Twende. Huwa nyie tu amniamini kila kitu. Nyie.
Sham nini?
Njoni. Njoo. Nimeona mtu pale.
Wapi kuna nini?
Pale.
Ah, nimewambia ili lioga.
Haki ya Mungu nimeona kitu pale hivi.
Hivi unamuelewa?
Sham. Sham, nakuita mara ya mwisho. Kama huwezi kuungana na sisi, una uwezo wa kurudi nyumbani bado mapema.
Wala tu nikiona kitu nisiongeze. Nimeona kitu hapo mimi.
Twende bana.
Jamani, kila mtu amechoka hapa. Tumezunguka sana. Nina wazo juu ya hili.
Wazo gani unaloleta kwetu?
Ninachokiona, tugawanyike makundi haya.
Nimeanza mambo ya mgawanyo.
Shida yako ndio hiyo Sham.
Da. Tugawanye tena majukumu mzee.
Sikiliza basi kwanza nimalize kuongea. Wewe na Alibei mpite huku. Mimi na Lucas tupite huku. Bila hivyo tutachelewa humu.
Yaani naenda na hili. Kingitina bwana, hili ni lioga.
Kitina nini wewe bwana?
Huyu ni mwoga.
Jamani, toka mwanzo nawaambia huu mtu tumekuja kwa ajili ya kazi moja na hatujaja kwa ajili ya kubishana. Sijui mnanielewa. Kitu muhimu kinachohitajika ni kumsikiliza huyu. Huyu ndo anajua mambo yote. Kwa akitoa jukumu lazima tulisikilize, tuache kubishana.
Ingekuwa kinajua tungewa tushafika tunakoenda mapema sana.
Sasa sikilizeni. Mpende msipende, wewe Sham na Alibei mtapita huku. Lucas tunapita huku.
Mimi niko pamoja na wewe.
Hivi nimejichagua virefu virefu tu.
Kwa hiyo nyewe mlikuwepo hapa. Umeona? Sisi tunazunguka vyenyewe viko hapa. Ndio maana vilijichagua virefu virefu vibaki hapa na akili moja zinalingana.
Kwa hiyo nyie unatuona sisi wajinga eti?
Hebu sikilizeni. Msijifanye ni watoto wadogo. Hapa mimi sielewi. Tumetoka muda huu hapa. Sasa hivi tumetoka hapa. Lakini nashangaa tumezunguka kote we, tumerudi pale pale. Alafu nyinyi mnafanya nga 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 nga. Hivi nyinyi wapumbavu eh? Hivi unaelewa kweli hapa?
Eh bana.
Nani? Nani? Wewe. Msituone sisi ni wajinga eh? Msituone sisi ni wapumbavu eh? Afu naomba mtambue kitu kimoja kwamba sisi tumekuja kufanya kazi. Huo utani mnaouleta na hayo masiala yenu mnayoyaleta, naombeni myaache. Acheni tufanye kazi iliyotuleta. Nahisi kama tumeelewana.
Sikieni sasa niwaambie kitu kimoja. Huu sio utani. Sio utani. Ninyi sielewi hapa. Piteni huku situpite huku.
Sio kama ni utani. Mtao tuletele bufwela. Acheni ujinga.
Fera banyeko.
Hapo dictionary inatakiwa kaka tuondoke. Lakini sasa
Ndugu zangu, kwa kweli mimi nimechoka. Kwa sababu hili swala mimi linanichanganya. Tumetembea kwa muda mrefu lakini hapa tutoki. Mara ya tatu sasa tunatembea tunakuja hapa hapa.
Yaani bonale milwe. Nishachoka bana.
alafu na wewe unaongea maneno nani? Kamusi.
Mimi na elimu yangu mimi sio mtu wa kuzuazurura tu from nowhere. Sio tu nikalime ndizi tu nende Bukoba nikalime ndizi.
Madaraka.
Naam Lucas.
Yaani hizi dalili ninazoziona kuna wakati natakiwa tusimame mimi na wewe ili kuwaongoza hao wapuzi. Wengine hapa tunaumiza akili, tunaumiza kichwa.
Mchicha wa nani?
Tufanyeje? Wao mmoja anakula maembe hapo. Mwingine anakuambia arudi Bukoba sijui akalime ndizi. Sasa kwa
Wewe huwezi kuniongoza mimi na elimu yangu bwana. Allah.
Wewe
ungekuwa na hiyo elimu yako basi ungezunguka mara ngapi unarudi hapa hapa? Hiyo elimu yako ingekusambaza kwenda sehemu husika.
Huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Kute mimi ndo msaada wetu.
Sasa.
tatizo lako wewe jamaa yangu ni mbishi. Njoo basi. Tunafikia masuala chanza kutokea na vitu hata havieleweki hapa.
Samuel.
Toa. Maembe.
Jamani, mimi naitwa Medi.
Naitwa Madaraka.
Mimi naitwa Lucas.
Kwani nyie mmetokea kijiji gani?
Nyarugusu.
Mnajua siri au msitu?
Sisi hatujui, ila tu tumeambiwa tuje kwenye huu msitu kutafuta kibuyu. Lakini toka tumefika humu hakuna cha kibuyu zaidi tu ya mauzauza.
Huu msitu ni mbaya sana. Hakuna aliyeingia humu akatoka salama. Mpaka hapa mnavyoona, nimepoteza ndugu zangu wengi sana. Kilichoniuma zaidi, nimepoteza ndugu ambaye nampenda zaidi, nimebaki na mkanda. Inaniuma sana.
Medi, unajua sisi sio kwamba tumekuja peke yetu. Tumekuja tukiwa hao wanne. Na hadi sasa tuko wawili. Hatuwezi kuondoka tukawaacha wale.
Sikiliza Lucas, mimi hii kazi nimechoka kuifanya, inanitosha. Yaani toka tumefika humu hakuna cha kibuyu wala chochote tunachokiona zaidi ya mauzauza. Naombeni nisikilizeni.
Tuwakosa tuende tu nyumbani.
Hapana Madaraka. Tuwatafute wenzetu, tukiwapata tumalizie kazi yetu iliyotuleta. Baada ya kupata kibuyu tunaondoka.
Sikilizeni. Kila mmoja anapambania uhai wake.
Safi.
Hata na wenyewe kwaliko wanapambania uhai wao. Cha kufanya tuondoke.
Wewe uko na mimi, wewe uko na mimi.
Tunaachaje kazi tuliyoianzisha?
Sasa kazi sasa hivi angalau una mavi usoni.
Wewe si umenipaka.
Kuhusu hilo msiwaze.
Bahati mbaya.
Twende niwapeleke katika pita pita zangu. Nimekutana na mto mkanawe.
Afadhali hata
Ni bora tulivyokutana.
Ni bora nini? Huyu ni nani?
Shamu, hiyo ndio shida yako.
Sio shida yako. Mtoa sharubaro.
Sasa baada ya kunisikiliza tunagombana tena. Ipo hivi, huyu mnayemuona ni kama sisi. Walikuwa watano, lakini hadi sasa kabakia peke yake.
Watano wapi? Hakuna cha watano wala nini. Hapa mmetuviliga.
Nina swali juu yenu. Mmepata kibuyu?
Tuwaulize nyie.
Kibuyu. Sisi tumezunguka msitu mzima huu. Tunawatafuta nyinyi. Alafu sasa hivi mnatuuliza masuala ya kibuyu. Inawezekana mmepata kibuyu, mmeshaenda town imetuletea mtu mwingine hapa.
Shamu, hebu nani wewe? Usije ukaniona nipo kimya, ukahisi labda sina akili. Acha wewe ujinga wako, nakujua vizuri.
Tolu, hizo nywele zako kama mchicha bangi. Usije ukatuona kama sisi wenyewe hatuna akili, sijui nini mwenye nywele akili sijui nyingi.
Laiti ungejua vitu tulivyokutana navyo huko, haya yote asingekuwepo. Ungenyoka mwenyewe kwenye mstari tukaenda.
Hebu tuende bana. Njoo kwa sana. Kamera inatembea.
Hapa tushaviligwa hapa.
Ha! Usi ni mimi huyu lakini. Ndio ni wewe. Make sure huku usije. Utaondoka bila ndala na umeshikilia suruali mkononi.
Nakuagiza kampitie mwenzio ngakilinda kibuyu. Tunaelewana?
Malize wote.
Alibei.
Yes.
Hivi unajua hadi mdomo mimi sielewi. Sham pamoja na Medi wako wapi?
Mimi nahisi Sham atakuwa na Medi.
Una uhakika?
Yeah, of course, nina uhakika juu ya hilo.
Ina maana unajua walipo, si ndio?
Sikia nikwambie. Nijue walipo, nisijue walipo, hilo halikuhusu. Fanya mambo yako.
Lazima nikwambie kwa sababu umetuweka humu, hatuelewi hata tufanyeje.
Kwani nyinyi wawili mna shida gani?
Hapo wewe hauna haja kuongea na mimi. Wewe unakuwa na adabu.
Kama hauna jambo la kuongea usio unaongelea nywele zangu.
Wewe koma hapo. Usinitie kidole. Nitakuvuliga sasa hivi.
Mshakata nywele nywele. Mtengeneze za kwenu na nyie sasa mimi mnaziongelea. Sikia. Kama unakuwa hauna neno la kuongea, ni bora sio unaongea. Sio unanielewa? Na kama unaona nywele zangu zinakuuma sana, na fuga za kwako ziwe hivi, wao wanaziongelea. Sio unanielewa?
Acha ujinga wewe.
Sawa, mimi ni mjinga. Na wewe usiniangalie. Wewe nakuchukia sana. Wewe ndo mtu uliotuleta huku, ukatuonyesha njia ya kuingilia polini ni hii, ila kutokea hadi sasa hivi tunapata matatizo, tunakimbizana huku na kule, pa kutusaidia hata tutoke hamna. Umetuweka tu. Sasa tutakuelewaje?
Hivyo ni mpumbavu. Unajielewa kweli wewe? Eh? Toka mwanzo tuko wote mimi na wewe tunashirikiana. Sasa hivi tinyoko nyoko nyoko nyoko. Acha ujinga, nitakupasua.
Ukweli lazima nikwambie, inakuuma eh? Imekuchoma. Kumbuka sasa hivi tuko huko, wazazi wetu wanatafuta huko, hawajui tulipo. Si unanielewa? Tunafanyaje sasa? Eh?
Wewe sasa unaogopa nini?
Medi, umefikaje hapa?
Nimekuona nikaja taratibu, niko na ng'ata na ng'ata na ng'ata, nikakugusa.
Sikiliza Medi. Nina akili timamu, nina macho mawili. Hii njia nimepita mwenyewe. Wewe umejificha wapi?
Nilikuwa nimejificha hapo.
Yaani ujificha mimi nisikuone.
Kwani kuna nini?
Sikia. Tuachane na hayo. Sham, Lucas na Libei wako wapi?
Sasa mimi unaniuliza kuhusu hao watu? Pale tulivyokimbia kila mtu alienda kivyake. Eh?
Sawa. Huko nilikotoka huko mambo sio mazuri. Naomba tuondoke sasa hivi, tukatafute wenzetu, tutafute njia twende nyumbani. Mambo sio mazuri. Hebu twende.
Okay.
Medi.
Naam.
Unajua nimechoka sana.
Wewe unasemea kuchoka?
Mimi nimechoka zaidi yako.
Njaa inauma. Wenzetu tuwaone. Njia tuipati, kibuyu tukipati. Kweli mimi inanichanganya sana. Yaani siko sawa. Nachanganyikiwa sana. Lakini
Kila miti mwandambo baba yenu mimi nachoka. Sasa hapa Medi wa kweli ni yupi? Ni huyu au ni huyu?
Ah, we.
Nei, Mimi nimechoka, tupumzike kidogo.
Nini? Umechoka? Hivi kwa hali iliyopo hapa msituni unataka tupumzike?
Mimi nimechoka.
Hebu twende basi, kama ndio mimi nakuacha. Twende.
Vipi, mbona mna wasiwasi?
Kule kuna jitu la ajabu linatukimbiza.
Jitu?
Ndio.
Jitu gani?
Jitu la ajabu.
Kwa hiyo nyinyi mmekuja kupata kibuyu kwenye huu msitu au?
Ndio.
Basi sawa, msiogope sawa. Twende niwapeleke wenzangu. Tujue namna ya kutoka kwenye huu msitu sawa? Haya, nifuate.
Medi.
Naam.
Medi.
Naam.
Wewe ni Medi?
Yeah. Mimi ni Medi.
Nitakuamini vipi?
Wewe utakuwa niaminije?
Kama wewe ni Medi, naomba uniambie msemo wako.
Ah. Haya sio alionileta. Niko nje ya ndoa
na iwai ndoa. Wewe ni Medi. I see. Unajua pale nilipokimbia nilichanganyikiwa. Huku kwa Lucas namuona Medi. Kwangu mimi Madaraka namuona Medi, nikasema we, mimi ni nani? Unajua nimekimbia wewe.
Oa. Mimi mwenyewe pamoja na ubabe wangu wote pale nilijishangaa. Sikumjua Medi ni nani. Oa, ni hatari sana. Hey.
Halafu hivi Sham yuko wapi?
Ishi hapo hapo. Kuhusu Sham siwezi kujua kabisa. Maana nimesikia sauti kwa mbali. Kama akijampata kitakuwa kimemlamba.
Ah, twende twende.
Jamani, tujitahidi tufike, sawa? Tufike kwa wenzetu. Na nyinyi msiwe na wasiwasi. Sawa? Yaani mtulie, relax. Sawa? Mimi na imani tutafika salama. Yaani kwenye huu msitu tutatoka salama, yaani tukiwa salama. Salama salimini. Nini mtagira mwaga mtagira shida. Tiku. Sawa? Mambo kuogopa mambo ya msitu hapa hamna kuogopa. Wala hamna mtu atakuwa na shida yoyote. Yaani cha kufanya nyinyi relax. Sawa lembo? Mtoto wazuri? Safi. Lakini jitahidini jamani, tukaja kufika kwa wenzetu, sawa? Yaani nyinyi msio na wasiwasi, msio na shida. Relax. Mambo ya kuogopa si mzimu si nini, yani nyinyi msio na wasiwasi. Mimi nipo. Yani mpo na mimi, kwa hiyo msio na wasiwasi, watoto wazuri. Hapa ni kwenda kuwatafuta wenzetu. Yaani nyinyi msio na wasiwasi. Wajabu jo. Hey. Wapi jamani hawa? Tumewachukua au? Eh?
Inaonekana hao ni wageni eti.
Ndio naona mimi kwenye msitu. Au na wenyewe wamefuata kibuyu.
Itakuwa labda waulize. Ila baada ya tukio sawa, kila mtu achukue kwake eti.
Mlango mweupe.
Mambo. Mambo.
Poa.
Unajua toka tupo kule tumewaona na ndo mara ya kwanza kuwaona kwenye msitu. Vipi, mbona mko peke yenu?
Tunatafuta njia.
Mnatafuta njia?
Ndio.
Kwani na nyie mnatafuta kibuyu?
Ndio.
La haula.
Basi msijali, sawa? Tunaweza tukatengeneza urafiki, si ndio? Maana sisi tumekuja na wenzetu, lakini kwenye kuna wakati tulikimbia tukaachana, wao wakawa wameelekea hivi, sisi tukawa tumepita huko. Sasa sisi tunaweza kuwachukua alafu tukawakutanisha na wenzetu eti.
Yaani msijali.
Lakini mi hapa, huyu hapa ndo atakuwa rafiki yangu.
Sikiliza Lucas. Ni wakati mwingine basi angalia hata basi muonekano. Wewe ni mweusi, yule pale ni mweusi. Ina maana wewe unaenda kwa mweusi, mimi naenda kwa mweupe. Tuwachukue tuondoke.
Sasa tutaki tuchanganye
Hapa sio pazuri ujue.
Basi sawa. Hata hivyo siku zote vitu vizuri huwa vinakataliwa. Hata dhahabu huwa inakataliwa. Na ndio maana wengi wanakimbilia kwa shetani.
Nenda bwana, alafu uangalie mazingira haya.
Mungu anakataa.
Atatokea hapo la kufanya hapa.
Disco wanakuwaga wengi kanisani wachache.
Sikilizeni. Msiwe na wasiwasi. Mko sehemu salama. Sisi mnavyotuona tumeshawakimbiza huko, wanatujua vizuri. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Cha msingi wewe uko na mimi. Sawa? Lucas, mchukue.
Yaani hata usijali, ulinzi wote anaupata.
Tena nisikilize kwa makini. Wewe pita huku, si tupite huku. Tutafute wenzetu. Kisha tuondoke nyumbani.
Basi sawa. Ila jitahidi kumpa ulinzi.
Hiyo ni kazi yangu kwa wasiwasi.
Maana sasa hivi mimi niko vizuri, niko nganga. Kitakachotokea na kabiliana nacho.
Usiogope, usiogope.
Kumbe ni wewe.
Hivi ni kipi kilichokuwasha na ni kwa nini umewapeleka wale vijana katika msitu wa Kitambiko?
Nishakupa onyo kwa mwanzo ka wewe kuhusu kunifuatilia. Unaniuliza wewe maswali kama nani?
Najua unifahamu. Haujui unaongea na nani. Mimi ni mganga Mlilo, kisiki cha mpingo, mambo usiovunjika hata kwa radi. Sijawahi kushindwa na chochote.
Hunitishi kwa lolote, wala siwezi nikakuogopa na hauna lolote la kunifanya.
Kibuyu kile. Shasahau shida zote. Kibuyu. Kibuyu. Kuhangaika kote. Kiko hapa. Sasa. Mara oh, Sham. Sijui ukiona kibuyu usikiguse. Tupigie simu. Maisha ndo haya, nipige simu. Simu. Maisha ndo haya. Hapa ni kuvaa koti. Mwendo wa basi. Ala. Simu.
Hodi. Hodi hapa.
Karibu. Karibu tuko mdogo wangu.
Ah, asante. Shikamoo baby.
Marahaba, za kwako?
Nzuri, kwema?
Kwema.
Samahani. Nilikuwa nauliza Lucas amerudi? Maana tangu kaka Madaraka aondoke ni wiki imepita sasa na waliondoka na Lucas.
Hapana mdogo wangu, kama usemavyo ni wiki sasa imepita, na hapa unavyoniona najiandaa kwenda kwa mtaalamu ili kujua kama wapo. Nina mashaka na ule msitu.
Basi sawa. Twende wote.
Sawa, twende.
Na wewe mbona uko hivyo?
Sasa wewe unaniulizaje swali kwamba mimi niko hivi wakati mwenyewe uko katika hali hii?
Sikiliza. Wale sio wanawake, ni mizimu.
Ha. Kumbe na wewe kimekulamba kama kilichonilamba mimi.
Sikia, nimeenda huko nilikuwa na sio mbaya. Mwili wangu kae fresh. Ni akawa amekubali roho safi tu, tukaenda zetu mazingira fresh. Sasa wakati mimi navua pale nguo, kuja kumaliza kuvua nguo na mwana ni mganga. Oya wewe.
Ni afadhali hata wewe ni mganga. Unajua mimi kilichonikuta tulivyotoka pale tu kuna mti fulani tulikuta pale, si akaanza kunishawishi yeye. Mara karegealegea. Sasa na mimi nikajiona ni mwanaume muda wote nimekaa humu. Si nikajilegeza. Oya, imetokea bonge la jitu hilo linene. Nimekimbia.
Sisi ni wajinga eti.
Hata tuofi eti.
Sikia. Tutafute wenzetu. Bila hivyo.
Una tamaa eh? Una tamaa? Una tamaa eh?
Mganga. Sisi.
Najua kila kitu. Hakuna haja kunielezea. Mimi ndo Mlilo. Sasa naombeni mnisikilize tena kwa umakini sana. Hao ndugu zenu wameenda sehemu mbaya sana. Walidanganywa na kuelekea katika msitu wa matambiko. Hivyo kila baada ya miaka 5 ni lazima kafara itolewe. Hivyo basi, mngechelewa kuja kwa Mlilo, mngewakosa ndugu zenu. Ila kwa kuwa mmewahi na kufika kwa Mlilo, kila kitu kitakuwa sawa na kitaisha, na ndugu zenu watarudi. Nadhani tumeelewana.
Ndio.
Ndio mtaalamu.
Samahani mtaalamu. Kwa upeo wangu mdogo, inaonekana hii kazi ni nzito sana na inahitaji gharama. Je, sisi tutakulipa nini ingali hatuna pesa?
Mlilo hajawahi kushindwa na chochote kilichopo chini ya ardhi. Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Na kuhusu gharama, ondoeni shaka. Mlilo huwa hakimbiwi. Hivyo basi, nitaacha kiasi cha shilingi 10,000 na kazi yenu ikiisha, nitaleta vitu vitatu kwa ajili ya mzimu, na vitu hivyo kama vifuatavyo: kuku mweupe, kitambaa chekundu pamoja na mizizi ya katani. Bila shaka mmenielewa na mnaweza mkaenda.
We Sham, Sham. We Sham. Sham.
Vipi, mbona umelala?
Ndio nipige nyashi.
Acha ujinga, unalala nini? Kuna nini? Kuna nini?
Eh?
Kuna nini?
Nimeona kibuyu hapo hivi nikakishika.
Mbona mimi sikioni? Ah, acha uongo basi.
Haki ya mama.
Ah, wewe liongo. Hivi Madaraka na Ruka pale.
Madaraka. Pale?
Ah, sikia, wewe ulikuwa umelala, sema kweli. Hamna cha kibuyu, hamna cha nini, obeia.
Sijalala.
Ah, mimi sina kujua.
Yaani nilivyokishika, sawa? Kimenishenyenta sawa mpaka huku.
Kwa hiyo kimekushenyenta mpaka ndo bana basi vizuri au huwezi kubana?
Ah, yani nani sielewi, yani nikajikuta tu ndio nakuona.
Kwa hiyo nilivyokupiga nyashi hivi unaumia?
Umekibeba? Kwa?
Mimi sina kibuyu, acha ujinga basi.
Miacha hapo.
Wewe muongo. Hebu wenzetu basi. Sikia. Haya mazingira sio salama. Tutafute wenzetu twende nyumbani. Haya tuondoke mpate. Twende, mimi nakuacha, acha ujinga.
Umekificha wapi?
Oho, la imani.
Umekificha?
Ah ah. Twende bwana.
Kumbe ni wewe.
Hivi ni kipi kilichokuwasha na ni kwa nini mwapeleka wale vijana katika msitu wa Kitambiko?
Nishakupa onyo kwa mwanzo ka wewe kuhusu kunifuatilia. Unaniuliza wewe maswali kama nani?
Najua unifahamu. Na hujui unaongea na nani. Mimi ni mganga Mlilo, kisiki cha mpingo. Mambo usiovunjika hata kwa radi. Moto wangu mimi ni mzito mno. Sijawahi kushindwa na chochote.
Hunitishi? Huwezi ukanifanya lolote na wala sikuogopi.
Nakupa onyo. Naomba warudishe wale vijana haraka sana. Nikirudi kwa mara nyingine tena utajua ni kwa nini mizimu ilinichagua na nikaitwa mganga Mlilo.
Ngoja tuone moto wako utaishia wapi. Una mbio mtu mfupi.
Lucas.
Naam.
Unajua kuna kitu tunashindwa kukielewa. Unajua huu mwaka umekuwa tofauti. Yaani tulivyoanza nao lakini sio kama tunavyomaliza nao. Unajua tumeanza tunapata kazi. Pesa kidogo inaingia, angalau hata ukifanya kazi unapata pesa nzuri. Lakini imekuwa ni tofauti kabisa. Hii unaionaje wewe?
Unajua kitu kinachonichanganya sana mimi akili. Sijui ile kazi tuliyoiacha ndio imetupatia mikosi. Yaani hata sielewi. Yaani kwa wakati huu tulionao sasa hivi umekuwa ni mgumu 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 sana kwetu. Yaani sijui hata tufanye nini. Wewe ni rafiki yangu. Hivi unafikiri ni kipi tunaweza kufanya ili tuweze kujitatua kwenye hili tatizo?
Lucas, mimi najua unafahamu mazingira ya hapa kijijini kwetu.
Ndio.
Yaani bado kimaendeleo tuko nyuma. Na hata kama ukipata kazi haupati pesa kubwa.
Ni kweli.
Tambua kuwa mimi mpaka sasa hivi nipo kwenye mpango wa kutaka kufunga ndoa. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza maji yamefika shingoni. Na nikiangalia hali hapa nyumbani, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Jose kamaliza shule. Mpaka sasa hivi yupo tu nyumbani. Hakuna ajira. Hivi unafikiri mimi nafanyaje sasa hapa? Na kila ningepiga hesabu, naweza kwenda mjini, lakini naenda kufanya nini ndugu yangu? Nafanya kazi gani na huko nafikia kwa nani?
Kweli kabisa. Unajua huwezi kutoka kijijini ukaenda mjini bila kazi yoyote ya kufanya. Yaani hata wanaoenda mjini pia wanaenda kwa ramani. Huwezi kutoka kijijini ukaenda mjini, huna pa kufikia, huna kazi yoyote ya kufanya, utaenda kupotea huko. Na kuna wakati pia hata walioko mjini wanatamani kuja kijijini. Umeona? Kwa sifikiri kama hilo linaweza kuwa na tija sana kwako.
Bwana, mimi naona atakavyokuwa na iwe. Acha mimi nipambane. Kikubwa tu mimi ninachokuomba, mimi nawe ni marafiki na zaidi ya marafiki. Sasa naweza kusema ni ndugu. Kwa hiyo ukipata kazi yoyote usisite kuniita. Mimi sasa nipo tu nyumbani hapa, sina shughuli yoyote ile. Na kama unavyojua.
Hivi wewe, na bila shaka unajua kabisa kwamba mimi na wewe ni watu wa karibu sana. Sasa iweje nipate mishe yoyote ya kufanya nisikwambie? Yaani inakuwaje? Kwa sababu mtu wa kwanza kumtafuta ni lazima nikutafute wewe, ndo wale wengine wafuate.
Basi sasa ngoja nifunge mlango. Tutoke hapa nyumbani tuende hata kidogo huko center. Au unaonaje?
Sawa, haina shida, tuka nyoshe miguu. Wewe
Nimefika hapa. Nakutana na Kufuri. Nikasema wewe unaenda wapi tena? Kumbe ulipata maji.
Nilikuwa nimeshuka mtoni mara moja hapa.
Sawa.
Sasa kaka unakaa na mawazo hapa. Yaani mpaka unanitisha sometimes.
Jose. Najua sasa hivi hali sio nzuri sana. Na mimi unafahamu kwa umemaliza shule. Sasa ni mwezi wa 3. Unakaa tu nyumbani, huna kazi yoyote. Hili pia ni wakati mgumu.
Kaka. Bado tuvumilie tu, Mungu yupo atatusaidia. Alafu nimekumbuka kitu kimoja. Nilivyotoka hivi mtoni, nimekutana na shemeji. Kaniambia mkutane pale mnapokutania.
Basi sawa. Tutakutana naye. Ila fanya mpango tu ule. Maana njaa inauma.
Sawa, usiwaze kaka. Afu ile hela ulioniachia juzi bado ipo tu. Sikuitumia.
Basi sawa.
Sawa kaka.
Acha mimi niende huko chini.
karibu sana.
Nashukuru sana rafiki yangu. Japo jua linapiga sio poa.
Ni kweli naona. Unajua wewe ni rafiki yangu sana, alafu ukinitembelea kama hivi, yani huwa nafarijika sana. Nafurahi sana uwepo wako rafiki yangu.
Lucas bwana. Tuache bwana, sio leo nilete.
Ndio.
Na sisi mwenyewe naona niko tofauti tofauti siku ya leo. Au hujaona chochote kitu.
Kiasi fulani nyuso inaonekana kama ina Inashamiri fulani hivi, sijajua nini kina happen. Hebu nidokeze kidogo.
Ah, bwana, kwanza tu niseme tu tumshukuru Mungu sababu huenda hii ikawa ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ndo ametia mkono wake. Ilikuwa ni juzi wakati natoka bondeni hivi. Kutana na mtu mmoja, kwa hiyo sikutofasiri kwamba nimeweka kwenye pande ya mzee au nimeweka kwenye pande la kijana.
Yaani unamaanisha ni mtu wa makamo fulani.
Sababu namna alivyokuwa ni mtu ambaye alikuwa ni tofauti na mazingira mtaani kwetu hapa.
Yaani ni mtu wa nje ya Nyarugusu.
Sasa wakati nazungumza naye pale, sababu alinisimamisha. Jana, samahani bwana, kuna jambo nataka nikwambie. Nikasema haina shida, niko kukusikiliza.
Ndio.
Akasema bwana, mimi na kazi nataka nikupe. Nimejaribu kuangalia hapa katika huu mtaa sijapata vijana. Nashukuru kukutana na wewe. Kuna kazi nataka nikupatie. Sasa nikasema kazi tena? Nilivyokuwa mimi na uchungu na hali ngumu, hii kazi imekuja tena niiache? Nikasema nipe hiyo kazi. Sema bwana, kuna kazi nataka nikupatie, kuna msitu, kuna kitu nataka uende ukakichukue kwenye huo msitu. Akasema msitu? Msitu gani? Nisi ukitoka Nyarugusu tu hapa, ukivuka daraja lile, kuna msitu uko mbele pale. Huo msitu mara nyingi huwa wanaeleza kwamba una vitu vya ajabu ajabu, sijui utashai kupoteaga humo. Kama unakumbuka kuna kipindi fulani hivi tulipoteaga kipindi hicho.
Ule msitu ambao ukielekea na ile barabara inayopandisha hivi, unaachana na ile inayoelekea mkono wa kulia, unaenda na mkono wa kushoto, unateremka hivi afu unapandisha. Rafiki yangu, lakini ule msitu umeona kama una vitisho sana. Ni kitu gani ambacho anahitaji ukichukue mle?
Kwanza hata mimi pia nilivyosikia ni huo msitu nilikuwa na mashaka kidogo, lakini yule mtu hakutaka kuongea sana. Alichofanya tu alitoa bahasha yake na kunikabidhi. Yaani Lucas, ipo hivi, yule bwana anahitaji kibuyu. Yule mtu hakutaka kuongea sana. Alichofanya tu alitoa bahasha yake na kunikabidhi. Yaani Lucas, ipo hivi, yule bwana anahitaji kibuyu.
Mdogo wangu Dave,
Naam.
nimekuita hapa, naomba unisikize kwa makini. Sawa?
Ndio.
Bwana, mimi kuna mchongo nimeupata.
Mchongo.
Ya.
Mchongo gani?
Na katika mchongo nilioupata, na imani nikiufanikisha maisha yetu yatabadilika sana.
Upi sasa mchongo, unaona unazunguka, unazunguka mchongo. Mchongo gani? Hebu funguka basi nikuelewe.
Kuna mchongo mmoja Msekela kule pale Ruchugi, si unapajua?
Msekela, pale msituni.
Yes. Natakiwa tuende huko. Tunafuata kibuyu.
Msituni.
Yeah.
Au mimi ndo sijasikia vizuri, yani
Ndio.
Hicho kibuyu kipo katika huo msitu. Sasa kwa haraka haraka mimi nilivyofikiria, nikaona mbona kama ni jambo dogo kwetu sisi. Shida tulizonazo wakati mgumu tunaopitia, tukifanya hiyo kazi mbona kama tunapata pesa ya haraka. Unajua moja,
Nini hichi sasa? Sasa wewe unanipa bahasha hata bila kuniambia nini sasa hivi? Wewe umezitoa wapi hizi? Ha!
Hizi pesa umezitoa?
Hii alitoa kama advance. Na tena nikimnukuu, hii nakupeni kama nauli. Ila alisema tuwe watu hawa
wanne.
Na imani kwenye kijiji chetu hiki walitangaza vijana nao jiweza waende huko.
Sasa subiri kwanza. Msitu unajua mimi au kuna msitu mwingine ndani ya msitu?
Msitu ni
hivi, unajua kwamba ule msitu umeua watu wengi sana. Na mtu ukienda kule kutoka ni ngumu mno.
Kuhusu hilo usiwaze. Na imani unanijua fika. Najua mpaka hapa nilipofikia nishakwepa mikuki mingi sana.
Sasa mikuki, achana mambo ya mikuki. Unaona, unajua pale unaenda kutoa uhai, yaani unataka kutoa uhai kabisa ujue. Kumbuka huyo mzee hapa jirani juzi tu juzi alienda huko na hakurudi mpaka leo. Nisikilize basi nikwambie kitu sawa? Brother, ipo hivi. Unapoenda huko, hebu angalia mazingira nyumbani, umeniachaje mimi? Alafu mimi isitoshe ndo mtu ambaye nakutegemea, ndo kakangu wa mwisho, alafu ndo mtu mwenye msaada mkubwa sana kwangu.
Sawa, najua ni mtoto wa kiume. Ndio maana nikakuacha. Je, nisingekuaga ungejisikiaje?
Sasa na masuala ya kuaga, wewe unajua unakoenda ni sehemu hatari. Hata kama hauna pesa, hauna maisha hapa tulivyo na hali ngumu, lakini jaribu kuvumilia. Mbona maisha nyingine unapiga piga tu mtaani tunakula, lakini kwa nini uende kupiga kwenye swala gumu kama hilo? Yaani okay sawa. Vipi kuhusu shemeji sasa?
Kuhusu shemeji yako nitaongea naye.
Fresh lakini fresh hamna no.
Hiyo imeisha, ila nadhani ni jioni saa 12 ndio tunaanza safari ya kwenda huko.
Hivyo basi kazi ikikamilika, na imani pesa itakuwa ni nyingi zaidi ya hii. Najua hii pesa ni nyingi kwako, hujai kukamata pesa kama hii. Ila usiwe na wasiwasi. Sema itabidi umtafute, kuna wale madogo wawili wale, kuna Sham pamoja na Alibei. Wale pale tukiwakamata vizuri tungetoka watumia afu tukapata pesa zaidi.
Ili bingo sasa. Ili bingo. Yaani nikwambie kitu kimoja kwa njia ya pesa hii siwezi kataa dili aina yoyote. Siwezi.
Mimi nadhani acha nikajiandae. Safari ni kesho mapema. Kwa hiyo jiandae, ongea na dada yako, namjua. Epi mimi namjua vizuri. Ongea naye. Mimi acha niende nyumbani ongea na Jose. Pia ningetoka hapo ongea na shemeji yako.
Basi sawa. Wewe kampange mdogo wako unavyoweza. Mimi nitaongea na dadangu Heavy. Anyway, itakalokuwa liwe.
Nakujua. Jose.
Ndio kaka.
Nimekuita hapa na kitu nataka nikwambie.
Sawa.
Unajua tumepitia maisha magumu huko nyuma kidogo. Na kulingana na kuwa hamna kazi hapa kijijini kwetu. Lakini kuna kazi tumepata.
Umepata kazi kaka?
Ndio. Japo hii kazi ina changamoto kidogo.
Changamoto tena? Ni kazi gani hiyo?
Kuna mtu kaja katika kijiji chetu hichi. Kuna kazi ametoa, lakini ni kazi ngumu sana. Na nahisi una kumbukumbu, ukitoka hapa kwenye kijiji chetu cha Nyarugusu, ukienda mtaa wa pili huko, huko kuna msitu mkubwa.
Ndio, nausikia wa msitu.
Sasa kwenye huo msitu ndani yake kuna kibuyu. Hicho kibuyu kikipatikana tayari sisi tunapata pesa.
Kaka, kwa hiyo ndio ukajitoa sadaka kwa sababu ya kibuyu.
Dada. Shikamoo. Wema. Wewe na maembe.
Na wewe nikupe?
Hapana dadangu. Si unajua tena tumbo langu lilivyo. Vipi lakini ni masuala ya chakula ndani?
Kipo.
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 Basi sawa, haina shida.
Ila dada, mimi kuna jambo nilitaka nikushirikishe.
Be. Sawa.
Kuna jambo moja nilihitaji nikushirikishe.
Namna shida.
Sisi tumepata mchongo.
Ndio.
Pata mchongo mimi na marafiki zangu. Mchongo wenyewe tuliopata ni kutoka kijiji cha jirani hapo.
Mchongo gani tena?
Kuna mtu katupatia kazi. Kazi yenyewe aliyotupatia ni kwenda msituni. Imesemekana kwamba msituni kuna kibuyu, na hicho kibuyu tukikipata kina thamani kubwa sana ya pesa.
Na unaniacha katika hali gani mimi hapa? Wazazi wetu walikuacha na mimi. Mama hayupo, baba hayupo. Sasa nategemea ukiondoka mimi utaniacha na nani?
Jose mdogo wangu, bila shaka unajua hali tunayopitia mpaka sasa hivi. Hatuna hali nzuri. Vile vile unajua muda wote mimi naenda kuoa. Sawa, nishalipa mahari sikatai. Lakini kumbuka toka nimepata pesa kulipa mahari mpaka sasa hivi tuna hali ngumu. Kula penyewe hapa ni shida.
Kaka, nalijua hilo. Sawa, unaenda huko kwenye huo msitu unapotea. Shemeji nitamwambia nini?
Sasa tumekubaliana na marafiki zangu kwamba twende msituni tukakitafute. Na ukiangalia ugumu wa maisha tulionao sasa hivi, kazi hamna, changamoto tunazozipitia hapa, familia zetu zilivyo duni. Sasa tumeona ni bora tu twende tutafute hicho kibuyu, tukipata tunaweza tukaja kuwa matajiri.
Mdogo wangu, uende kwenye ule msitu. Ule msitu wanavyosema ni hatari, kila mtu anaenda huko arudi. Na nyie ndio mmeamua kwenda huko na marafiki zako. Kumbuka nimebakiza mdogo wangu wewe peke yako. Ukienda kule ukazurika itakuwaje?
Ni kweli dadangu, mimi najua umuhimu wangu nilionao kwako, na najua kweli tuko wawili dadangu, lakini kumbuka tukiendelea kukaa hapa hivyo hivyo wawili na maisha tulionayo, hamna kitu tunachokifanya. Alafu mimi ndo mtoto wa kiume, lazima nikubali kupambana. Labda nikwambie kitu kimoja dadangu, kitu ambacho natakiwa ujue kwamba katika maisha yoyote hapa duniani ni lazima ukubali kumwaga jasho, kumwaga damu ili tu uweze kufikia malengo. Yaani sio maisha tu ambayo tunaishi tu uhalisia, kwamba hata wanasiasa pia, mpira, lazima ukubali kujitoa ili uweze kufikia malengo dadangu.
Nisikilize nikwambie. Swala la shemeji yako niachie mimi. Nitazungumza naye kama ninavyozungumza na wewe. Kikubwa tunachokuomba, wewe mtoto wa kiume, kumbuka kuwa hakuna mafanikio yoyote yanakuja tu kiwepesi. Kuna vitu vitatu: kuna kuvuja damu, kuna kumwaga jasho na kuna kutumia nguvu. Kwa hiyo sidhani kama hapa kuna njia yoyote ile ya kuacha kufanya hiyo kazi. Sawa, ndio najua ule msitu unatisha, lakini sasa tutafanya nini? Hapa kijijini kwetu hakuna kazi zingine za kufanya. Sijui umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Nakuruhusu uende, lakini sijaridhika hata kidogo.
Sasa kwa maana hiyo sasa wananiambia kwa mabaya nikute.
Sio kwamba nakwambia mabaya, na hakuna anayependa upotee kakaangu. Yaani bora tukabaki hapa nyumbani tunahangaika hivyo hivyo, tunapata hizo hela ndogo ndogo kuliko uende huko ukapotee kabisa.
Sikiliza. Nadhani swala la kuondoka litafanyika kesho. Ila ni maana nikwambia sasa hivi kulingana na kesho tutakuwa niko busy sana.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Usiwe hivyo bwana. Wewe mtoto wa kiume. Hakuna mafanikio yanayokuja bila kumwaga jasho.
Sawa.
Umeamua uende mdogo wangu kwenye ule msitu. Kila mtu anauogopa. Ndio kaende kutafuta hicho kibuyu nao marafiki zako. Si mngetafuta kazi nyingine mkafanya jamani. Tutaishije hapa nyumbani ukikosekana wewe mdogo wangu?
Ni kweli, lakini mimi katika maisha yangu huwa namwamini Mungu dadangu. Mungu ndo kila kitu, na Mungu ndo huwa anapanga Vitu vyote. Na mtu kwenda mle asirudi, Mungu ndo ameruhusu. Sio, unanielewa? Lakini ukimtanguliza Mungu kwenye jambo lako lolote, basi nahisi utafanikisha. Na sisi pia na marafiki zangu tumesema kabla hata ya kwenda huko, tunajua wanasema kwamba ule msitu na mambo mengi, kwamba unatisha ukiingia mle. Hatujui kwa sababu hatujawahi kufika mle. Tunasikia tu, lakini tumeamua kwamba tumtangulize Mungu kabla ya kwenda kule, tutaomba nini, sio, unaelewa?
Ndio. Haya. Mimi nakuombea mdogo wangu, lakini mweni tu makini.
Ni kweli pia nashukuru kwa kunikubalia dada yangu. Nashukuru sana. Umesema humo ndani kuna chakula eh?
Chakula kipo, kiko tayari.
Ah, basi sawa, ngoja nikaangalie basi chakula dada yangu.
Haya, poa.
Haya sawa.
Stella,
Beno wangu.
unajua nimekumisi sana. Lakini kwa kuwa muda si mrefu unaenda kuwa mke wangu halali, sina budi kuvumilia. Ila kuna jambo nataka tuongee mimi na wewe.
Nakusikiliza.
Stella,
Abe.
unajua sasa hivi hapa mtaani kwetu mambo sio mazuri sana. Hususan kiuchumi. Sasa hivi kazi hazipatikani, sio kama mwanzo tulivyozoea. Lakini kuna kazi nimepata mamangu. Na kazi yenyewe nahitaji kwenda msituni kutafuta kibuyu.
Sasa mimi nilikuwa naomba.
We mshangazi,
Kwani usingeacha kwanza kwenda? Maana huko penyewe unakwenda msituni ni hatari sana. Alafu pia ukiangalia ndio kwanza tunaanza maisha. Ni sawa ningekubali uende, lakini huo msitu ni wa hatari sana. Ulikuwa unaonaje?
Stella,
Be.
unajua fika unatambua kuwa muda wowote saa yoyote utahamia kwangu. Na hadi sasa tunavyozungumza mimi na wewe siko sawa kiuchumi, na hili ni kama bahati, ni kama Mungu kapitisha njia yake. Hebu naomba niruhusu tu mamangu niende nikatafute tu hiyo pesa. Nikitoka kule moja kwa moja tunakamilisha kila kitu. Unakuja kwangu tunaishi mimi na wewe. Najua ni sehemu hatari mamangu, lakini naomba. Naomba basi.
Na wasiwasi, lakini ngoja tu nikuache uende, ila inachobidi tu uwe makini. Ujue kwamba huku umeniacha mimi na bado nakutegemea sana.
mbona huko mwenyewe huko msituni? Mshangazi,
Wameniacha wenzangu.
wenzako?
Na ulikuwa na wenzako?
Ndio.
Mmefuata kibuyu?
Ndio.
Huu mchongo uliuzwa kumbe. Umekuwa wa jamhuri sasa. Sasa twende tu mbele huko, tunaweza tukawapata huko mbele mbele. Shangazi.
Labda nikuahidi tu mamangu kuwa kuhusu umakini, nitakuwa makini kuliko maelezo. Kikubwa tu nachokuomba mamangu, jitunze. Mimi najua huku watu hawana roho nzuri. Sasa mimi niondoke, alafu apatikane mtu mwingine akiingiza miguu yake tena kuja kuua mtu mimi.
Sawa mume wangu, kwa hilo usijali.
Sasa
Be mume wangu.
mimi inakutosha.
Sawa, asante mume wangu.
Sitile kurudi, ni siku tatu tu nitakuwa nisharudi.
Ila ukumbuke nikikwambia uwe makini
Sawa, nitakuwa makini mamangu. Nipige busu moja hapa. Nakupenda.
na mimi. Asante.
Sawa. Acha muda huu mimi nikajiandae. Jose! Jose! Wewe Jose! Sasa safari imewadia.
Sawa.
Mimi natoka. Nadhani hii pesa itakutosha kwenye hizo siku ambazo nitakuwa sipo.
Asante kaka.
Ila nakupa tahadhari. Usifungue mlango hata kama ni mimi nitakuita usiku. Usifungue Sasa wewe sema usifungue mlango, alafu baadaye mlango ufungue.
Mlango.
Nimesema usifungue hata kama nitakuwa ni mimi nimekuita usiku. Usifungue mlango. Tunaelewana?
Ndio, nimekuelewa kaka.
Sasa lako sema unanielewa alafu baadaye hujanielewa.
Hodi. Hodi.
Karibu, karibu.
Asante.
Ah, kumbe shemu.
Mambo.
Ah, safi kwema.
Kwema za wewe?
Salama, za kutoka.
Nzuri.
Haya, karibu.
Nimekuja kumuulizia Medi yupo?
Medi. Ina maana hajakuaga.
Ameenda wapi?
Shemwemu acha masiara basi na wewe.
Hajaniaga, mimi nampigia simu zake hazipatikani, ndio maana nimekuja tu hapa kuulizia kama yupo.
Tatizo hili. Mimi bwana, labda nikuweke wazi. Medi mimi nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa naye hapa. Sielewa. Akanambia bwana amepata mchongo. Kwa hiyo mdogo wangu nimepata mchongo. Sielewa. Akanambia bwana naenda kwenye msitu wa yule mzee unakumbuka alifariki yule wa juzi.
Nakumbuka.
Ehe. Amepata mchongo, si mchongo gani gani, alikuwa na marafiki zake huko. Katika kumzuia ikawa ni ugomvi sasa. Jamaa ndio wanataka kukosana. Sasa mimi nikaona isiwe shida. Sasa kaambia okay, vipi kuhusu Shemu? Shemu akasema bwana mimi Shemu nitazungumza naye si nini. Ikawa ndio hivyo akaondoka. Sasa ndio mimi bwana wewe sijui hujaonana naye, mimi nakuwa sikuelewa sasa hivi ni wiki sijamuona yule kaka. Na nikajua kabisa fika kwamba yupo kwako.
I see. Hajaniaga, yani hata simu hazipatikani.
Na hapa na wiki sijamuona.
Haya, basi ngoja tu niende nyumbani maana nimeacha mboga jikoni.
Hili jambo linanichanganya hili. Basi sawa Shemu.
Haya, poa.
Haya poa.
Haya.
Poa, nitakuja huko baadaye.
Haya, karibu.